Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'du. Yaqulu rasulu sallallahu alayhi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfah. Wa qala, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu jaizatah. Naam, ujumbe wetu wa leo ikiwa ni mada mpya kabisa inayoelezea adabu za ugeni. Ndugu yangu Muislamu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yoyote mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na kuiamini siku ya mwisho, basi amkirimu mgeni wake. Na hadithi kama hiyo nyingine, yoyote mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na kuiamini siku ya mwisho, amkirimu mgeni wake, zawadi yake ampe. Qalu, masahaba wakasema, wama jaizatuhu, ni ipi ijaza yake, kwa maana zawadi yake? Qala, akasema Mtume, yaumuhu wa lailatuhu, ni siku yake ile aliyofika na usiku wake, yani ampe siku moja. Hiyo ndiyo jaiza, ndiyo hidaya yake, zawadi yake. Wadhiyafatu thalathati ayyam, na ugeni ndugu zangu ni siku tatu. Fama kana waraa dhalika fahuwa sadaqa, ikiwa nyuma ya siku tatu au twaweza kusema zaidi ya siku tatu, basi hiyo ni sadaka. Mtu mgeni ndugu yako mu'min akikaa nyumbani kwako zaidi ya siku moja zikafikia tatu, basi pale umetasaddaq, umetoa sadaka. Na hii ni mgeni, haikusudiwi ndugu, maana kuna ndugu mgeni na mgeni mgeni ambaye ni mu'min mwenzio mcha Mungu. Huyo ana siku moja ambayo ni jaiza yake, zawadi yake, na siku tatu ni sadaka umeitoa kwake. Walihadha, na hili, kana almuslimu yalzam fi sha'ni dhiyafa bil adabi attaliya, kana almuslimu yaltazim, na kwa hili alikuwa Muislamu akijilazimisha, yani wajibu wake katika jambo la mgeni achunge adabu zifuatazo. Hivyo ndugu zangu, tutaendelea kuzitaja adabu za ugeni na zitatuchukua takriban adabu zisizopungua tatu. Shukran lakum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.